Wakati kipindi kile madiwani wananunuliwa ile hamahama, tulienda kwa diwani mmoja kule Arumeru, kata ya Ngabobo. Tumefika kwa yule bwana, tuliambiwa kwamba kuna swala la kununuliwa nunuliwa hapa. Tumefika tukamwambia tumeambiwa yuko na mke wake na mama yake. Jamani, hili simulizi nasema ni la kweli na Mungu wangu ni shahidi. Tumekwenda kata ya Ngabobo, Arumeru Mashariki kule. Tumefika nyumbani kwake yule bwana, mama yake ni Mmasai. Mama yake kaja hapa na mke wake. Yule bwana alienda ndani akatoka na bahasha, akasema nimepewa shilingi 200,000 hii hapa nijiuzuru. Mama yake akawa analia, anamwambia udiwani wako watu walipigwa mabomu. Udiwani wako watu walipigwa mabomu. Tulifyatuliwa mabomu. Tafadhali sana naomba usifanye hilo jambo. Mama yake kumbe alikuwa hajui. Yule bwana alituahidi atarudisha hizo pesa. Tumetoka pale, mimi nikaenda kufanya press conference kwamba bwana tumefika kwa diwani yule, ametuambia kweli alipewa 200,000 na alituonyesha mpaka hotuba yake. Kwa hiyo ametuahidi hatajiuzuru tena. Baada ya mimi nimefanya leo, kesho yake nikamwona yule diwani amejiuzuru kweli. Sasa kitu kilichonishangaza, kuna mwandishi wa habari sitamtaja jina lake, akanipigia simu. Na alikuwa karibu sana na ofisi hizo za hapo. Akaniambia nani, nilikuwa mwenyekiti wa mkoa. Ananiambia mwenyekiti wa mkoa, hebu niambie kweli, ni kweli yule bwana ameonyesha bahasha shilingi 200,000? Nikamwambia ni kweli. Alikuwa mbele ya mke wake na mama yake, ni kweli 200,000. Akaambia sasa hawa watu wanazungukana kweli. Inavyoonekana hiyo hela alitakiwa apewe ilikuwa ni milioni 18.
Kwa hiyo kaliwa.
Inavyoonekana ni kweli, kuna uhakika. Kwa hiyo inavyoonekana sasa yule mwandishi ni kama vile alitumwa na mtu fulani ani cross check kwamba ni kweli.
Kwa hiyo kulikuwa kuna winga katikati.
Sasa inaonekana kwenye hiyo shughuli yote hela ilikuwa inatoka ni kiwango hiki, lakini sasa wakienda kunegotiate watu mamiddleman, mawinga wanapiga hela zao.
Kuna winga katikati
Hili ni simulizi la kweli.
Ambalo ulikuwa mwenyekiti.
Nendeni kwenye public domain Google, mtaona nilifanyaga hiyo press ya Arusha, mtanisikia.
Yes. Ndio.
Nendeni kwenye YouTube mkaangalie nilizungumza hiyo press conference. Wakati naizungumza pembeni yangu alikuwepo Ali Bananga, pembeni yangu alikuwepo Cecilia Ndosi. Wakati nafanya hiyo press, nendeni mkaangalie hiyo, nilizungumza miaka sio karibia 7, 8, 9 iliyopita.
Ndio.
Kwa hivyo watu wenye nguvu chache watazimia wakati wa taabu na majaribu haya.
Hodi Tanzania, hodi Arusha.
Alikuwa anachanjwa usiku, lakini baada ya kufika mlima maombi, Piga Yesu makofi mazuri.
Yeye anachanjwa, hiyo issue ikaisha.
Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutoka Mombasa, Kenya, anatua jijini Arusha. Hii ni maalum kabisa kwa ajili ya sherehe za miujiza ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mlima wa Maombi uliopo Arusha, Tanzania, chini ya mtumishi wa Mungu Utukufu kwa Bwana, mtoto wa kiroho wa Pastor Ezekiel.
Tangu mwaka 79 baada ya mlima maombi kuja, haujaanguka tena.
Nikapona. Kuka.
Ni tarehe 11 na 12 mwezi huu wa 4. Leta wagonjwa wenye shida na mateso, na Yesu Kristo atawafungua, atawaponya na kuwaweka huru.
Yote ambaye uko na tatizo la ulemavu wakati wa kuinuka kutembea, inuka na utembee.
Mahali ni VETA Old Joro, Mlima wa Maombi, karibu na stendi mpya Bondeni City. Kushiriki mkutano huu, piga simu namba 0756 22 56 81.